Nenda basi. Kumbe babake mimi na Oja shabulika. Nampigia Latifa. Nakuja huku. Alo Latifa. Uko wapi? Uko nyumbani? Nakuja, usili jambo lako ulikuwa usijali, nakuja sawa. Nakuja hapo hapo nyumbani sasa hivi. Haina shida.
Lakini mimi sikupendwa, mana wakunipenda taki kunipenda, bado simoni, unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti nazio.
Kuna mtu mwingine jia ukweli, yani silingi sima kama inakuja mimi naambia kilo 2 karoti evule. Nikaenda kununua nazi huko miogo sasa ndo lini sasa ndo kuna kuisha kuruka baadaye siwe somo ya hapa.
Yani pesa umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu karaha wewe. Wewe pesa wapatikana wapi? Hiyo inayonitesa na kuninyima utu. Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha, dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi heshimiwa jamani. Yani pesa umenifunza mengi, unaleta
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha.
Kwa vipi umefurahia sana?
Nimefurahi sana mpenzi wangu, asante.
Tena sio mpenzi wako wewe. Ni leo tu, nimeamua tu nifurahishe tu, ni leo tu. Sema nisikie.
Kwa nini unasema hivyo?
Mambo ya mapenzi wasifagiliagi sana. Sema tu ndo hivyo, sema tu na mimi mwenyewe hapa nilijikuta tuna yani mwili imenipeleka lezi, ndio maana nikaamua tu kwa sababu kuna mchumo fulani huko ananidekeleaga mazingira. Ngoja nikamandie sasa, nishamaliza yangu, hatutaki.
Mimi naamini utanipenda tu.
Nami unasimamia.
Eh.
Lakini penzi lako tamu. Nimeenjoy.
Asante. Hata wewe pia ni tamu, nimeenjoy sana.
Mama ya. Acha basi.
Kweli?
Hawa nimefikisha kileleni.
Eh.
Acha ngashefa mimi sasa. Si sasa. Nikizi basi. Okay, na shida. Turudie tena.
Nenda kapumzike siku nyingine pia.
Nimechoka. Au nilale tu. Unasema kakako anarudi lini?
Huyu hata tabiriki kwa sijui.
Au hujui anarudi lini? Kwa anaweza kutukuta huko.
Hata sielewi, inawezekana pia. Lakini hiki ni chumba changu, wewe usijali.
Kwa hata akikuja anaishia huko nje aingia huko. Acha basi.
Kweli.
Haya, nimefurahisha, nimefurahisha. Sasa mambo sasa, nikimisi tunakuja hapa natandika shemeji. Yaani asije penzi lako hivi la shemeji wenyewe alipigia wewe.
Kweli.
Alipigia mambo, unajua una miono. Alikuwa ananipeleka huku, kunirudisha huku.
Kawaida.
Ah! Sasa unajikuta tu sasa unajua tena.
Usijali, hapo ni kidogo tu.
Tena. Kwa mengine anakuja.
Utaenjoy zaidi na hapa.
Okay, haina shida. Mimi nalala tu. Na sasa usiku umeenda sana, situpumzike tu, nitaenda kesho asubuhi sana.
Basi nenda ukaoge.
Ngoja nilale kwanza, nitaenda kuoga baadaye sana.
Utapitiwa na usingizi mpaka asubuhi.
Utaniamsha, lakini ujitahidi kuniamsha.
Sawa, nikipitiwa pia utaoga basi asubuhi, hata kama ni ya baridi utaoga hivyo hivyo.
Sawa. Okay, fresh, haina shida. Unajua tena wanaume sasa. Tulale.
Tulale.
Unajua kwa brand yangu hapo kana utaniibia.
Kama moyo na nafsi, jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka, maisha yangu yapo kwake, nimeshampa mia nifanye chochote, nimeridhika. Haya mapenzi, haya mapenzi, oh, ah, mauzauza, mauzauza, mbona yaishi? Sielewi, yani sielewi.
Kwani nataka kuwaje hapo?
Hivi mmeumbwa na moyo wa chuma mnavyomfanyia, mbona mmekosa huruma?
Ngapi?
Yeah. Maana ninayoona binafsi mimi nashindwa kuyasoma, maana
Shemeji, Lena, Latifa, wote wananitaka. Hapa nifanyaje kweli hapa? Pige ni mapesa kwanza hapa.
yani sielewi. Hivi mmeumbwa na moyo wa chuma mnavyomfanyia, mbona mmekosa huruma? Yeah. Maana ninayoona binafsi mimi nashindwa kuyasoma, maana.
Ah, Doni Mapesa. Ah, ni mimi hapa, ni mimi hapa kijana wako hapa kapteni. Hapana, hapana, sijakukimbia bosi, unajua mazingira tu ni nilikuwa na seti mazingira kuhusu mzigo wako, maana si nikwambia upo magetoni. Hapana, najua hiyo kwamba najua kwamba kukaa na mali ya mtu ni vibaya. Hiyo naijua kabisa hiyo naijua.
Hapo maokoto yameniishia, ndio maana nimekutafuta. Si unajua, lakini na mzigo wako nataka nije nao. Si mazingira gani kukute? Haupo? Uko wapi sasa? Du, umefika lini Nigeria? Wanakuja lini? Leo. Okay, sawa, haina shida, mimi utanikuta basi. What? Sasa mimi mambo ya kuteka watoto mimi wapi na wapi? Ah, hiyo dili la kuteka watoto nataka nini kwanza? Maana kujua wewe. Figo na moyo na macho. Okay. Jengo lipi sasa nitawakuta watoto? Okay, fine. Ukishuka Tanzania ni cheki. Ah, poa poa.
Inanitenga na marafiki. Iyo ni pesa, umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu karaha wewe.
Latifa, Latifa,
Abe.
jo,
Na mbona unanitia kitu gani?
hivyo binti mbona una mapepe hivyo? Basi okay, sawa. Hivi kakako yeye ameshaenda?
Sasa unaniuliza kakaangu yuko wapi wakati wewe ndo rafiki yako na amekuleta humu ndani? Inawezekanaje akaondoka bila kukuaga?
Sasa mimi nililala zangu ule nimepitiwa na usingizi, sijui alikoelekea, sijui wapi. Kama nikakuuliza,
Mimi sijui pia, labda ukamwangalie kule kwa wavuta bangi wenzake.
kumbe
Ndio hivyo, mimi hajaniaga, kwa hiyo sijui chochote.
sawa, nataka kumwangalia. Kwa umeona kakako anavutaka bangi.
Kwa hiyo unajizima data au? Kwa maana kuwa hata wewe huvuti bangi kweli? Maana huwezi ukatembea na chizi alafu ukasalimika.
Sio wavutaji wa bangi.
Sawa, hebu macho na masikio, niko hapa.
Tatizo lako wewe unasikiliza sana maneno ya watu.
Sio maneno ya watu, vitendo vinadhihirisha kuwa navuta bangi. Kwani namsingizia jamani? Yule ni kaka yangu, siwezi nikamsemea uongo.
Sawa na dadangu, mimi siwezi kubishana nawe kwa kuwa bado mtoto mdogo sana, bado nanuka maziwa.
Hasani, tuko bwana.
Nakuona mzee umejirelax kinyama.
Niache kutulia, niko na shemeji yako hapa.
Mazingira tu yenyewe yanaruhusu uweze kutulia hata hivyo, ila unyama.
Nielekeze.
Sasa na unakumbuka kuna muda nilikupigia simu, yule mshikaji bwana anahitaji tufanye kazi. Kwa kama vipi nini tunaweza tukapata muda tukazungumza naye afu mambo yakakaa sawa.
Okay, sawa. Ngoja ni basi nijaribu kumshirikisha na mapenzi hapa. Sasa mtu hapa unaona sana kuna issue fulani hapa nataka kuzungumza na sisi.
Ishu gani?
Tujaribu kumsikiliza basi.
Sawa,
Au unasemaje?
haina shida, tunamsikiliza.
Okay, babu, ongea, haina shida, wewe ongea tu usijali.
Ya, karibu ongea.
Ni issue serious kidogo kama unavyojua. Yule mshikaji amemind kujoin na group letu. Kwa isingekuwa vema kama tusingempa muda wa kumsikiliza afu tukajua na yeye ana nini, amekuja na nini. Huenda mwisho wa siku tukashirikiana afu tukafanya kitu kizuri zaidi ya hiki ambako tunakifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana experience, nishafanya naye kazi kipindi cha nyuma, yuko fresh.
Mchongo huo ndo nimekuletea. Kwa sijajua wewe utanipanga vipi, lakini najua kila kitu kitakuwa sawa.
Oh, wow. Haina shida. Haina shida kabisa, nishakupata. Sasa mtu. Sama. Tusikilize, sini bado zinaendelea. Hello guys. Kwa majina naitwa Samuel Daniel Masunga, ukipenda niite nani?
Salumu.
Au Ngosha Family mwenyewe hapo. Eh bwana, leo nimekuja kwenu hapa mbele ya kamera, nataka niwaambie kitu. Eh bwana, sisi tunapenda sana kunyanyua vipaji vya watu. Then kwa watoto, watu wakubwa, na watu wengi wanatuulizia sana, mnapatikanaje? Eh bwana, usichoke. Ingia YouTube, andika Ngosha Family. Hakikisha hii sura unaiona hii mwanangu. Kuna wengine sasa hivi wakina Ngosha Family wamekuwa wengi sana. Wamekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo ukiona hii sura usichoke. Cha kukwambia tunatajia namba ni watajie.
Watajie.
Bwana, tunapatikana kwa 06 80 81 29 90 au 06 58 87 36 98. Bwana, kipaji changu ndio utajiri wangu. Ndio hivyo, msichoke sana kutufuatilia. Ingia YouTube, search nani?
Ngosha Family.
Ah, amepoa. Soja, ngoja search nani?
Ngosha Family.
Unatupata. Big up sana.
Yani pesa umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu kara wewe. Wewe pesa wapatikana wapi? Iyo inayonitesa na kuninyima utu.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu ukae.
Hapa Soja anatafuta nini na amefuata nini? Hebu ngoja niulize nijue. Vipi?
Safi, mambo.
Sawa. Yaani
Anaitwa Soja, ni rafiki yake na kaka.
uliniambia hapa nyumbani naishi wawili, na wewe unapata nini hapa?
Nakumbuka nilikwambia kwamba kaka amerudi, anasema anaweza akarudi hapa nyumbani akaanza kuishi hapa. Kwa hiyo ndo alikuja na huyo rafiki yake. Hapo ameondoka hajaaga, amemwacha tu.
Eh, baba.
Aso bro, unaniulizia wewe kama nani?
Hello guys. Anizungumza hapa ni Ngosha Family, ukipenda niite Salum Samuel Daniel Masunga unanipata. Mimi ndo mwandishi wa hii series Tatizo Pesa. Kwa hiyo wadau mnaonifuatilia, sina budi kuwaambia msichoke. Vijana tutakaza buti. Na kingine, naomba msichoke sana kunifuatilia. Ingia YouTube, andika Ngosha Family, unanipata. Kitengo mwenyewe hapo, kapteni.
Inanitenga na marafiki.
Yeah.
Doni Mapesa hapa Agamabai from Usure. Katika movie ya Tatizo Pesa nimecheza kama Taita, mtu fulani hivi mwenye maisha fulani ya kitofauti sana. So msichoke kuifuatilia hii movie, ni movie moja nzuri sana, inaelimisha, inaburudisha na inasisimua pia. Wasanii wako.
Kwa majina yangu naitwa Latifa Musa, lakini pia kwenye hii movie nimecheza kama Latifa Musa. Tunahitaji sapoti yenu nyie wasikilizaji, watazamaji wa movie ya Tatizo Pesa. Msikate tamaa ya kutufuatilia. Tunahitaji sapoti yenu sana, lakini pia tunawaahidi kuwa na sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, tutafanya vizuri na vizuri na zaidi.
Kwa jina naitwa Mr. Asmani hapa. Ukinipata kwenye movie yangu naitwa 145 kitengo. Hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Ndo mimi hapa.
Mambo, kwa majina naitwa Zena Juma. Nimecheza kwenye Tatizo Pesa, nimecheza kama mke wa
Mwezi Musa Asmani. Kwenye Tatizo Pesa nimecheza kama soja wakabaji, ukikata vibaya na kushusha, au sio?
Kwa majina naitwa Rita Bahati. Katika hii movie nimeigiza kama Edita. Nawaombeni sana watazamaji wetu, msisahau kutufuatilia.
Ndio mimi hapa kwa majina naongea Frank John kwenye movie ya Tatizo Pesa nimeigiza kama Ezekieli. Yes, msisahau kutufuatilia.
Kwa majina naitwa Musa. Kwenye movie nimecheza kama Pia na wasihi sana mashabiki zetu wote mnaotuangalia huko mitandaoni, karibuni sana mtuangalie na
Kwa majina naitwa Ali, ila kwenye hii movie nimecheza kama niga mzee wa kukaba.
Yeah, kwa majina naitwa Shafi Salimu Hassan. Kwenye huu movie nimecheza, jina langu nilo hilo Shafi Salimu Hassan, ila usichoke kutufuatilia.
Majina naitwa Mkoma. Kwenye movie nimecheza kama 32.
Ya pia usisahau kusubscribe YouTube Ngosha Family, like, comment, share kwa marafiki.
Lakini pia msisahau kutusubscribe pale YouTube, andika Ngosha Family Film. Yeah, tunahitaji mtufuatilie sana.
Yeah, usisahau kusubscribe account YouTube Ngosha Family Films. Like, comment and share together.
Usisahau kusubscribe YouTube, tunapatikana kwa jina la Ngosha Family Film Production. Usisahau kulike na kushare.
Andika, ingia kwenye YouTube hapo, andika Ngosha Family utatupata. Usisahau kusubscribe.
Subscribe. Rudia.
Subscribe.
Subscribe. Ngoja, hii hapa itakuwa behind the scene.
Usisahau kusubscribe.
Subscribe.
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 Ehe. Ongea. Ongea.
Usisahau kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu YouTube ya Ngosha Family.
Usisahau kusubscribe hapo YouTube. Na mengineyo mengi yatakayofanyika. Usiwaze, sio hii tu. Oa. Ni mwendo wa
Kwenye YouTube andika Ngosha Family, lakini pia usisahau kusubscribe, like, comment. Ya utatupata hapo, lakini usisahau kuna ngoma ingine inakuja hapo, sio muda mrefu sana.
Kusubscribe na kucomment, andika, nenda kwenye
Babu Family.
Subscribe
Ngoja, si nimekosa, ngoja nani.
Rudia. Ehe.
Yes, nenda YouTube andika Ngosha Family, usisahau kutusubscribe na kutucomment. Yes, kuna mengineyo yanakuja makali zaidi ya haya.
Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment na mengineyo yafuatayo.
Yeah, ila usisahau kusubscribe na mengineyo pia.
Usisahau kusubscribe.
Rudi hapa, rudi hapa. Rudi hapa. Soja ngoja. Subscribe.
Subscribe. Haya, waambie.
Sa.
Subscribe.
Subscribe.
Yeah.